Wafanyabiashara na wakazi wa Kigogo wameiomba serikali kushughulikia swala la umeme, kwani kukatika kwa umeme kumekuwa kunasimamisha shughuli zao za kila siku na kupelekea kufunga sehemu zao za biashara. Wakizungumza na EATV, wamesema kuwa baadhi ya wafanyabiashara wanategemea umeme, hasa wafanyabiashara wa mabarafu ambao wengi wao wamechukua mikopo ya biashara hiyo.
Umeme akikata saa 1 asubuhi kurudi hadi saa 12 na nusu. Nauza vinywaji, nashindwa hata jinsi ya kuuza vinywaji vya moto, mimaji ya moto. Mabarafu ndo hasiwezi tena kugandisha. Iko ndo kitega uchumi. Kwa kweli sio siri, serikali itufikirie. Serikali tuangalie, huku sisi tunazidi yani kudidimia.
Au mtazamo wangu, naona serikali tusaidie kuhusu akina mama na sisi wenyewe kuhusu umeme. Kama hivi mama zetu wanalalamika kuhusu maji kugandisha barafu, washapata mikopo, washachukua mikopo kwa serikali imewasaidia, wamepata mikopo. Basi wajaribu ile mikopo kuirudisha, hata wa maji kidogo wawape, umeme. Tunawaomba sana, wanawake wanapata tabu, wamechukua mikopo wanalalamika biashara haziendi, kama mama ntilia wanazunguka na ndoo za maji. Kama kuna tatizo au mgao watuambie.